Niwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwamba mmeshiriki nasi mwanzo mpaka mwisho. Huo ni moyo wa pekee kutaka kuona kwamba sisi mliotutuma kwenye dola ni mambo gani tunayatekeleza. Niwashukuru sana viongozi, niwashukuru sana wa wenyeviti wa kamati wenzangu, wenyeviti wa kamati za kudumu, lakini niwashukuru sana waheshimiwa madiwani. Wengi wenu mmeshiriki kikao hiki kwa ukamilifu, hata ile toka toka haikuwepo. Mungu awabariki sana. Niwashukuru sana watendaji. Kimsingi niwashukuru sana wanahabari kwamba tunaomba mtutangaze Bukombe. Fursa tunazo nyingi za uwekezaji Bukombe, tutangazeni ili tupate wawekezaji. Lakini niwashukuru wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, kwa kweli ushirikiano mnaotupatia ni mkubwa sana. Nikushukuru sana mkuu wa wilaya, ni moyo wa pekee. Kwa baadhi ya wakuu wa wilaya walikuwa wanakuja tu wanaandika, wengine mahudhurio wanaondoka, wanaona kwamba hiki kikao kama hakiwahusu, lakini wewe unashiriki kwa 100%. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Tunaweza kusema kama alivyosema mheshimiwa mbunge siku moja kwamba wewe kama ni barabara basi ni barabara ya lami, uko vizuri. Kama ni umeme ni ule uliozinduliwa juzi, ule wa kasi ya ajabu, mkuu wa wilaya wa mwendo kasi. Lakini kupitia baraza hili tunapenda tumshukuru mheshimiwa wetu mbunge. Hatunaye hapa lakini yuko bega kwa bega nasi. Nafikiri mliona juzi amekabidhi vyombo vya usafiri kwa OCD wetu wa wilaya ya Bukombe kwa maana ya kuwahudumia wananchi tunaowahudumia. Ni moyo wa pekee, ni wabunge wachache, na tumwombee awe na maisha marefu kule aliko. Naambiwa hapa baada ya lile tukio amepata hela zingine zinakuja Bukombe. Ni mtu ambaye halali usingizi kwa ajili ya ustawi wa maisha ya Bukombe, ya wanabukombe, kuhakikisha kwamba wanabukombe wanatoka hatua nyingine kwenda hatua ya juu, kwani tumeshachelewa tayari. Kwa hiyo ambapo wenzake wanatembea, yeye anakimbia kwa ajili ya watu wa Bukombe. Kwa hiyo tumuombee sana ili awe na afya njema, aendelee kutuhudumia wanabukombe. Tunampongeza sana kupitia baraza hili, na ifahamike kwamba sisi madiwani na wananchi tunaowakilisha kule tuko bega kwa bega naye, wala hatutamwangusha. Tunaomba tembee kifua mbele kule aliko, Bukombe iko salama na aendelee kutupigania. Tumeongea swala la utoro, limeongelewa kwa herufi kubwa. Halipaswi kufumbiwa macho kwa sababu serikali inagharimu mahela mengi kwa ajili ya hao wanafunzi wasome. Kwa hiyo tusiwafumbie macho. Mzazi yeyote anayeonekana kugomesha mtoto asiende shule, tunasema msemo wa mkuu wa mkoa fulani, fyekelea ndani eneo. Tukahakikishe kwamba tukafanye maandalizi ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza, wanafunzi wa chekechea, wanafunzi wa darasa la kwanza kwa mwaka unaokuja, kuhakikisha kwamba madawati yanatosha, vyumba vya madarasa vinatosha, pamoja na miundombinu mingine inayostahili pale shuleni. Kwa sababu hili limetokana kwenye taarifa zetu. Sasa tunasisitiza hilo kwamba sasa tunakwenda kufungua shule, lazima hizi takwimu zikawe vizuri ili wanafunzi wale wasipate shida.